أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na darasa zetu katika siku hii ya Jumatatu, darasa za kitabu cha Al-Matjaru Rabih, tukiwamo katika abwabul adabi wa zuhudi wa ghairiha. Tuko katika babu sabri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea fadhila za subra katika aya nyingi, lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ameelezea faida katika hadithi nyingi sahihi, katika hadithi nyingi hasan na hata hadithi nyingine dhaifu, lakini zote bado zinaelezea fadhila ya kuwa na subra, fadhila, malipo, daraja anayoifikia Muislamu baada ya kutihaniwa na yeye akasubiria mtihani huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea fadhila za subra. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameelezea fadhila nyingi za subra. Kwa mfano, katika Suratu Shura Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala man sabara, na mtu yoyote ambaye atakuwa na sifa ya kusubiri. Na inapozungumzwa subra, maana yake kuna mambo mazito na magumu ambayo mja hutihaniwa. Sasa wakati mja anapotihaniwa akasubiria mitihani hiyo, ndiyo Mwenyezi Mungu anatoa nini alichomuandalia mtu anayesubiri. Ndiyo anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Mtu ambaye atakuwa na sifa ya kusubiri, mtu ambaye atakuwa na tabia ya kusamehe, Allah anasema inna dhalika la min azmi al-umur. Haya ndiyo katika mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa kuwa na malengo nayo, kuwa na azma nayo. Lakini tuliendelea katika mlango huu na ahadithi mbalimbali, tukasimama katika hadithi ya Imamu Tirmidhi, hadithi yenye namba 1748, na kwa maana hiyo leo tutaondokea katika hadithi ya 1749. Hadithi ambayo leo tunaondokea, kharaja Ibn Abi Dunya bi isnadihi an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja. Nini alichokisema mtukufu wa darja? Idha ahabba Allahu abdan, Mungu anapompenda mja, au arada an yusafiyahu, Au akitaka Allah kumsafisha, sabba alaihi albalaa sabba, Mwenyezi Mungu mja huyo hummiminia mitihani. Sabba kama ilivyokuja anna sababna almaa sabba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapompenda mja, anachokifanya kwa mja huyo hummiminia mitihani. Na limetumika neno sabba, na Bwana Mtume ndiyo bingwa wa lugha ya Kiarabu. Na sabba maana yake siyo mitihani midogo kama maji yanamiminika. Kwa hivyo Mungu anapompenda mja, sabba alaihi albalaa sabba, lakini vile vile wathajjahu alaihi thajja, nayo ina maana moja, anamiminia hiyo mitihani kwa mja wake huyo. Sasa fa idha daa alabdu, huyo mja anapoomba kumuomba Allah subhana, qala, akasema huyo mja kwa mitihani ambayo ametihaniwa, ya rabbahu, ewe bwana wake. Qala Allahu, akisikia sauti hiyo kwa mja wake aliyomtihani, Allah subhanahu wa ta'ala humjibu mja wake akasema, labbaika abdi, na kuitika mja wangu, la tasalni shay'an, wewe hutoniomba chochote, illa a'taituka, isipokuwa hicho utakachoniomba nitakupa. Katika dua za watu ambao hazikataliwi dua zao, dua ya mgonjwa, isipokuwa sisi huwa tunafanya kidogo vice versa. Unapokwenda kumwangalia mgonjwa hasa akuombee dua yeye, kwa sababu yeye mgonjwa dua yake haikataliwi. Tayib, anaposema mja ya rabbahu, mja aliyotihaniwa akawa na subra, akarudi kwa Allah akamwambia ya rabbahu, qala Allahu, Allah tabaraka wa taala anasema labbaika, nimekuitika. Labbaika abdi, nimekuitika mja wangu, au nakuitika mja wangu. La tasalni shay'an, na kuhakikishia hutoniomba chochote, illa a'taituka, isipokuwa hicho utakachoomba mimi nitakupa. Innama imma an uajilahu laka, hicho nitakachokupa kinakuwa katika sura moja kati ya mbili. Imma naweza nikakuharakishia hapa hapa duniani mpaka wewe mwenyewe ukafahamu kwamba nilichoomba nimekubaliwa, nilichoomba nimekipata. Wa imma an udakhirahu laka, ima hicho ulichoniomba kukukubalia nishakukubalia, lakini sikupi hapa duniani, na kuwekea akiba uje kufaidika nacho akhera. Kwa vyovyote itakavyokuwa, mja aliyotihaniwa na Allah akasubiria mitihani aliyotihaniwa na Allah, akarudi kumwomba Allah subhana, ya Rabbi, na tatizo unalijua ya Rabbi, niondoshee matatizo yangu ya Rabbi. Kama ni umaskini, maana mtihani sio maradhi tu, kama ni umaskini, kama hajapata kazi, kama masomo magumu na kadhalika, akaweza kuvumilia mtihani huo, akarudi kwa Mola wake, akamlilia Mola wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu mja wake huyo, labbaika abdi, nimekuitika mja wangu, sema shida yako, Unapomwambia ya Rabbi, nina shida kadha, anasema Mwenyezi Mungu la tasalni shay'an, kwa namna ya subra uliyoionyesha hutaniomba chochote illa a'taituka, isipokuwa nitakupa hicho. Imma an uajilahu laka, ima naweza nikakufanyia haraka kukupa hicho ulichoniomba mpaka wewe mwenyewe ukatambua niliomba, Mungu kanipa, Mungu kaniondoshea. Wa imma an udakhirahu laka, ima naweza nikakuwekea akiba hicho ulichoniomba. Lakini kwa ufupi hapa tunaambiwa mtu atakayetihaniwa akawa na subra akimuomba Mwenyezi Mungu hakosi kujibiwa, hakosi kujibiwa. Ima anaweza akapewa alichokiomba hapa hapa duniani, au Mwenyezi Mungu akamuwekea aje kumpa akhera. Lakini kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, man ruziqa dua, mtu yoyote atakayeruzukiwa kukaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuhramil ijaba, hazuiwi kupokelewa dua zake. Kama mtu Mungu kakukirimu kumuelekea Allah, ya Rabbi ya Hayyu ya Qayyum, na shida ya Mola wangu na kuomba kitu fulani, maadamu ni cha haki, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima hicho utakachomuomba. Sasa unaweza ukaona wewe kwamba ulichoomba hujapewa, sio hujapewa au sio hujajibiwa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea hayo maombi yako uje kufaidika nayo katika siku ambayo ndiyo utakuwa muhitaji zaidi. Wakati mwingine tunahisi hatujibiwi, na kwamba tunakuwa hatujibiwi kwa sababu hii kwamba mtu anaomba alafu anahisi kwamba amechoka, ameomba muda mrefu na kwamba hajajibiwa. Hili nalo Mwenyezi Mungu halipendi, kuhisi kama kwamba Mwenyezi Mungu hajakujibu, bali Mwenyezi Mungu anakuwa tayari amekujibu. Hadithi yetu ya pili katika babu sabri kwa leo, kharaja Ibn Abi Dunya aidha fi kitabi al-maradhi wal kaffarati, kitabu al-maradhi wal kaffarati biisnadihi, kwa sanadi yake ambayo hadithi hasan, an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Ummu Salama anasema, mabtala Allahu abdan balaan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabtala Allahu abdan bibalain, Mwenyezi Mungu hamtihani mja kwa mtihani wowote, wa huwa ala tariqatin yakrahuha, na huyo mtu huyo aliyotihaniwa, huo mtihani wenyewe huo yeye haufurahii, ni jambo gumu kwake, ni jambo zito kwake, lakini akaamua kulisubiria. Illa jaala Allahu dhalika albalau, isipokuwa Mwenyezi Mungu hujaalia mtihani huo kafaratun, huwa ni kafara ya kufutiwa madhambi yake, wa tuhuran, na huwa ni twaharisho la madhambi yake, ma lam yunzil ma asabahu min albalai bighairi llah, kwa sharti ya kwamba huyu aliyefikwa na huo mtihani, huo mtihani asiende kuushitaki kwa watu. Kwa sharti huyo aliyefikwa na mtihani, huo mtihani wenyewe Isiwe kama kwamba anakwenda kumshtaki Mwenyezi Mungu kwa watu, ona Bwana Mungu mimi, ona mimi mke wangu kafa, ona mimi mwanangu kafa, ona maisha yanavyokuwa magumu kwangu, ona hivi. Kama unakwenda kumshtaki Mwenyezi Mungu kwa yule mtu. Lakini mtihani utakapousubiria na kuuvumilia, kwa hadithi ya Bwana Mtume iliyopokewa na Ummu Salama radhiyallahu anhu, anasema Mtume, illa ja'ala Allahu dhalika albala, isipokuwa hujaalia Mwenyezi Mungu mtihani huo kafaratan wa tuhura, anaufanya mtihani huo kuwa ni kafara ya madhambi aliyokwisha kufanya, ndiyo anasamehewa. Wa tuhura, na utwaharisho, anatwaharishwa na makosa. Ma lam yunazzil, muda hajaupeleka mtihani huo, kwa maana ma lam yunazzil ma aswabahu, muda wa kuwa hajaupeleka mtihani uliomswibu minalbalai, katika mitihani, bighairi llah, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au yad'u ghaira Allahi fi kashfihi, au akawa anamuomba asiyekuwa Allah subhana amuondoshee huo mtihani. Kumuomba asiyekuwa Allah maana yake siyo kukosa kwenda hospitali. Kumuomba asiyekuwa Allah maana yake kama maradhi hayo labda kama maradhi yanataka nyungu, ukifanya nyungu eti ndiyo hukumuomba Allah. Hapana, sio hivyo. Unafanya nyungu, unaonana na daktari, lakini pamoja na yote imani yako, uhakika wako kwamba mwenye uwezo wa kukuondoshea tatizo lako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unachokifanya wewe ni sababu. Shafahamu? Usifike mahala kwa sababu ukimtegemea daktari, ukimtegemea mtaalamu yoyote wa mizizi, alafu maradhi yakawa bado hayajapona, ndiyo mwanzo wa kuanza kwenda kukufuru, kwa sababu utasema nimeonana na madaktari bingwa, lakini maradhi hawajayaona, nimekwenda kwa wataalamu mbalimbali, si bure. Unaanza sasa kuingia njia sio. Utakuwa unaumwa, utakuwa na mitihani, angaika kuomba dua Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani. Ukiwa hujapona, maana yake tu utasema namuomba Mwenyezi Mungu, lakini bado Mwenyezi Mungu hajakubalia kuniondoshea huu mtihani alionikirimu. Utakuwa unasimama na Mungu. Tumefahamiana? Wangapi wanakwenda mahospitali, madaktari wanasema kwa vipimo tulivyo navyo, wewe huumwi chochote, lakini wewe kulala hulali. Yeye anasema huumwi chochote, kula huwezi kula. Yeye anasema hatuoni maradhi yoyote, lakini wewe unaumwa. Sasa daktari, ikiwa utaona kwamba yeye ndiyo mtaalamu wa kuona kila kitu, alafu wa kuona, maana yake hapa si bure. Utaanza sasa kwenda njia zisizo. Lakini kama hakuona daktari yeye ni mmoja katika jumla ya madaktari wengi. Unaweza ukenda hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, ukatibiwa na daktari bingwa wa Mnazi Mmoja, maradhi usipone, ukarudi ukaja zako hapo Taveta. Ushafahamu? Ukamwambia daktari wa Taveta, bwana, nimehangaika sana, hali yangu Mwenyezi Mungu hajanipa nafuu, lakini nimekwenda mpaka Mnazi Mmoja, nimefanya checking. Anasoma makaratasi yako, alafu anaweza akasema, ah, matatizo haya dawa yake hii hapa, akakuandikia vidonge vya siku 3 ukapata nafuu, walillahi alhamdu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo anayeleta mtihani wa maradhi, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuondosha maradhi. Kutokuyaona maradhi yale daktari bingwa haimaanishi maradhi yale hayamo katika mwili wako, bali Mwenyezi Mungu ametaka yule na ubingwa wake maradhi yale asiyaone.
Tumefahamiana? Tayib. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, yawaddu ahlul afia, watatamani wale watu waliokuwa wakiishi duniani na siha, hawajui kula kidonge, hawajui siku moja kichwa kiliwauma, hawajui kulazwa hospitali. Hao ndio ahlul afya. Watatamani yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, hina yu'ta ahlul balai thawab, wakati watakapokuwa wakipewa wale watu waliotihaniwa duniani hapa, labda wagonjwa wa macho, labda walitihaniwa duniani hapa, Mungu akawapa mitihani na maradhi mbalimbali. Sasa wale waliokuwa na afya njema watakuja kutamani na wao, lau anna juludahum, lau kama ngozi zao, kanat quridhatu bil maqaridhi, zingelikuwa ngozi zao zimekatwa katwa na mikasi wakati wako katika dunia, ikawa mtihani wao huo na wakauvumilia, ili siku ya Kiyama na wao wapate yale malipo ambayo wameyapata. Labda wale waliokuwa katika dunia hawaoni, hawana neema hiyo, labda waipate wale waliokuwa katika dunia wanapumua kwa tabu, yani mitihani mbalimbali. Kwa hivyo wale wazima siku ya Kiyama wakiyaona malipo ya wale waliotihaniwa wakasubiri, watatamani na wao, kama itakavyokuwa siku ya Kiyama wale waliokuwa sio Waislamu wakati wako motoni, na wale waliokuwa Waislamu ambao kwa makosa fulani walipelekwa kusafishwa motoni, wakati wale waumini watakapokuwa wanatolewa motoni, Allah anasema rubama yawaddu alladhina kafaru lau kanu muslimin, wakati huo wale makafiri watatamani na wao, bora na sisi tungelikuwa Waislamu. Hata kama Waislamu imani yenyewe ni imani tu, haina matendo mema, lakini hawa wenzetu wametolewa kwa hiyo imani tu walionayo ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo siku ya Kiyama watu waliokuwa na afya katika dunia watatamani na wao wangelikuwa wametihaniwa hapa duniani wakapata malipo kama watakayoyapata wale waliotihaniwa hapa duniani. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Tirmidhi wa qala hadithun gharib. Qultu, al-Imam al-Hafidh ad-Dimyati anasema rijaluhu thiqatun, watu walioipokea hadithi hii ni watu mathiqa. Wa kharraja at-Tabarani biisnadihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Bwana Mtume yamekuja maneno ya Mtume yanasema, yu'ta bishahidi yaumal qiyama, ataletwa aliyekufa vitani siku ya Kiyama, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu. Thumma yu'ta bilmutasaddiqi, kisha ataletwa Muislamu aliyekuwa anatoa sadaka katika dunia, fayunsabu lilhisab, yeye atasimamishiwa mizani kwa ajili ya hisabu. Thumma yu'ta bi ahli albalai, kisha wataletwa wale watu waliotihaniwa katika dunia, fala yunsabu lahum mizanun, hawatawekewa mizani ya kupimwa watu hao, wala yunsabu lahum diwanun, wala hawatasimamishiwa mafaili ambayo labda wapewe mafaili. Hapana, bali fayusabbu alaihimul ajru sabba, watakapokuwa hapo watamiminiwa malipo mmimino uliokuwa hauna mfano. Hata inna ahla al-afia, Mpaka wale waliokuwa na siha njema hapa duniani, la yatamannauna fil mawqifi, watatamani wakiwa katika viwanja vya hisabu, anna ajsadahum, kwamba mili yao na wao, quridhat bil manaqidhi, ingelikatwakatwa labda na misumeno, min husni thawabillah, wanatamani hivyo kutokana na uzuri wa malipo ya Allah atakayowalipa watu aliyowatihani katika dunia. Lakini waliotihaniwa hawa wakasubiri kungojea malipo mbele za Mwenyezi Mungu, watakuwa na malipo makubwa. Ndio maana katika Al-Baqara aya mashuhuri na maarufu inasomwa, wala nabluwannakum, wallahi katika dunia hamtaishi salama, tutawatihani. Wala nabluwannakum bishai min aljui wal khawfi wa naqsin min al amwali wal anfusi wathamarati. Humo mote ni katika sehemu ya mitihani yake Mwenyezi Mungu. Anaweza akakutihani, ulikuwa na mpenzi wako akafa, baba, mama, mke, mtoto, pengine akili zako ilikuwa zishategemea, mwanao kashapata ajira sehemu nzuri, maisha haya unaamini kabisa kwamba hapana, sasa hivi hali kidogo inaweza ikawa nafuu. Mwenyezi Mungu huyo ndio akaja akamchukua mwanzo akakuacha wewe uliokuwa mtegemezi. Sasa hapo kupavumilia, hapo kupavumilia sio kazi ndogo. Unaweza ukasema mengi hapo, Mungu akustiri tu, lakini unaweza ukasema wamenionea choyo, hawakupenda mimi nifanikiwe. Mbuzi wa maskini hazai, akizaa mbuzi wake basi anazaa hivi. Maneno yatakuja, utatasahau hata ile istirjai. Huo ni mtihani. Hivyo hivyo katika mali, Mungu anaweza akakukirimu mali nyingi sana, lakini akaja akakutihani, biashara zikaanguka ghafla, ukauza nyumba ya kwanza, labda nipate kuinua msingi wangu, nyumba ikenda, pesa umetia katika biashara zimekwenda. Ukasema basi ngoja niuze hii gari yangu milioni 60, nikiuza hii nitakwenda kuchukua mbao Mtwara, na hapa mbao biashara. Umepakia mbao, meli imefika Kilwa, inakuja Unguja, imeingia katika maji. Unasema basi ngoja niuze ile nyumba yangu ya kule Kwarara, kwanza kule sipati wateja vizuri kule. Ndio unaondoka hivyo hivyo, ndio unazidi kufilisika. Sasa ukifikwa na mtihani kama huo, ujue kwamba sasa Mwenyezi Mungu ananitihani. Mungu ananitihani, alinipa, ananinyang'anya, au anachukua kwa lengo la kutaka kuniangalia, nitashukuru, nitakufuru. Ndio aya ikamalizia, wabashiri sabirina, wape habari njema wale tu watakaosubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini subra si kitu chepesi, subra si kitu chepesi. Hata ukisikia Mungu anatangaza ofa ya malipo kiasi hicho, hilo sio jambo jepesi. Unatakiwa ukae darasani kama humu, uzoee maneno haya ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, alafu linapotokea jambo ndio unapokumbuka ile siku ile tulisoma kuhusu faida ya subra. Leo Mungu ndio kashanitihani mimi, anataka aniangalie nitasubiri au nitakufuru. Wewe hata kama darasa hili usijue tafsiri, chukulia darasa hili Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaelezea faida za mtu anayepatwa na mitihani alafu akasubiri. Shika hapo tu. Tayib. Wa kharaja at-Tabarani biisnadihi an Ibni Abbas Radhiyallahu anhuma anin nabii qal yu'ta bishahidi yauma alqiyama, ataletwa shahidi siku ya Kiyama, fayuqafu lilhisab, atasimamishwa kwa ajili ya hisab. Thumma yu'ta bilmutasaddiqi, alafu waletwe mtoaji wa sadaka, fayunsabu, atasimamishiwa lilhisabi, atasimamishwa lilhisabi. Thumma yu'ta bi ahli albalai, kisha wataletwa wale waliokuwa wanatihaniwa. Mwingine alikuwa haoni, mwingine hakupata nguvu za kukutana na mke mpaka kafa. Fala yunsabu lahum mizan, hawa hawatasimamishiwa mizan. Wala yunsabu lahum diwan, wala hawatowekewa mafaili hawa, bali fayusabu alaihimul ajru sabba, watamiminiwa malipo ya mathawabu mmimino. Hata inna ahla alafia, mpaka wale waliokuwa nasiha hapa duniani, la yatamannauna fil mawqifi, watatamani katika uwanja huo wa hisabu, anna ajsadahum, kwamba viwiliwili vyao, quridhati bil maqaridhi, vingelikatwakatwa na mikasi, min husni thawabillah, kutokana na uzuri wa thawabu ambazo Allah atawalipa wale wenye kusubiri. Wa an Mahmud ibn Labidi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mungu anapowapenda watu huwatihani wale watu. Kupitia hiyo mitihani ndio udhihiri ubora wao na udhihiri ukaribu wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi huwa tunampigia mfano Ibrahim. Ibrahimu alayhi salam alitihaniwa mtihani ambao hajapatapo kutihaniwa karibu kiumbe yoyote. Mtu aliyeishi karibu miaka 120 kashakuwa kikongwe, hajapata mtoto, alafu kwa fadhila zake Allah, yeye mwenyewe Allah akamkirimu mja wake kwa kumpa mtoto. Anampata mtoto Ibrahim katika umri ambao umekwenda. Mtoto anakuwa, anakuwa, anafika katika wakati sasa Ibrahima anahitaji zaidi kumtegemea yule mtoto, kwamba mtoto ndiyo kashakuwa anaweza kuhangaika. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa Ibrahimu alimzaa mtoto uzeeni sana, na mtoto kakuwa mpaka pakuweza yeye mwenyewe sasa anaweza kujihangaisha, maana yake umeshazidi umri. Alafu anakuja baba anaambiwa na Mola wake, Ibrahima, mtoto mchinje. Sijui unauchukulia mtihani huo katika ukubwa wa kiasi gani? Ibrahimu hakuwa na gatigati, hakusema itakuwaje, umri wangu huu, atanizika nani, atanishughulikia nani ya Rabbi? Alipoambiwa mchinje, ni mchinje, naam. Kainua na kwenda kwa kijana wake, anamwambia inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, zingatia kwa makini, unasemaje kuhusu hilo? Ismail ambaye na yeye anatihaniwa, kwamba anatihaniwa achinjwe, na kuchinjwa kama tunavyojua maana yake kukoseshwa uhai. Unasemaje Ismail? Anasema maadamu umeamrishwa baba, if'al ma tuumaru, tekeleza uliloamrishwa. Satajiduni, utanikuta baba, insha Allah, Mungu akipenda, minasabirin. Hilo liangalie, minasabirin, ntakuwamo miongoni mwa wenye kusubiri, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake subra sio ubingwa wa mtu, subra ni taufiki ya Allah. Ismail anarejesha, anasema satajiduni insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, minasabirin, utanikuta.
Faida ya subra ya Ismail, anataka kuchinjwa, Mungu anamleta kondoo, eh? Anaambiwa Ibrahima, kad saddaqta ruya, umethibitisha ile ndoto unaweza kuitekeleza. Basi Mungu anakuletea kondoo huyu. Ibrahim anapata thamani na daraja aliyokadiriwa na Allah, anaambiwa inni jailuka linnasi imama. Na Ismaila anapata daraja karibu kuwa yeye ndio kiongozi wa wenye kusubiri. Tunafahamiana? Kwa hivyo subira sio jambo jepesi. Anasema idha ahabba Allahu qauman, Mungu akiwapenda watu, ibtalahum, Mungu anawatihani hao watu. Faman sabara, atakayevumilia na kusubiri katika hiyo mitihani, falahu sabru, ana yeye kupata malipo ya subra. Waman jazaa, na yule ambaye atafadhaika, wameniroga, hawanitaki, wananiendea mbio, falahul jazau, atathibitikiwa na malipo ya jazua. Sawa, ile papara, kutokuwa na utulivu. Rawahu Ahmad biisnadin jayyidin wa Mahamudu fi suhbatihi. Na huyu bwana Mahamudi katika kuambiwa yeye ni sahaba, khilafun baina ya wanawazuoni, kuna ikhtilafu. Wengine wanasema ni sahaba, wengine wanasema si sahaba. Hilo sio somo letu, ili tunaweza tukalipata katika mambo ya mustalahul hadith. Wa an Anas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna 'idhama al-jazai ma'a 'idhami al-balai, ukubwa wa malipo ya thawabu mbele za Allah unategemea na ukubwa wa mitihani ambayo mtu atatihaniwa na Allah subhana. Mtu akitihaniwa mitihani migumu akaweza kuisubiria, na malipo yake yatakuwa malipo makubwa sana. Tayib, hivi ndivyo anavyotuambia Bwana Mtume. Wa inna Allaha ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu idha ahabba qauman, akiwapenda watu, ibtalahum, Mungu anawatihani. Faman radhiya, atakayeridhia mitihani ya Mungu, falahu ridha, ana yeye kupata radhi za Mungu. Hivyo sisi kutoka sehemu mbalimbali tukajifikiria na kujiamulia kwa taufiki ya Allah, mimi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu usinipangie shughuli baada salati magharibi. Kwa nini? Mimi ninakwenda darasani. Huo pia ni mtihani. Kama utaweza kufanikiwa mtihani huo, ukaacha mambo ya shughuli zako, ukaacha duka lako, ukaacha mipango yako, Jumamosi na Jumapili na Jumatatu hizi mimi sikubali kulikosa darasa letu, mimi ni mmoja katika mamemba wa darasa lile. Basi huo ni mtihani. Ukifanikiwa hilo, elewa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala una malipo makubwa. Si kitu rahisi kudumisha kukaa darasani, si kitu rahisi. Ni Mungu akupe taufiki. Na man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi dini, na uwezi kupata hiyo yufaqihu fi dini kama utakaa nyumbani, uende darasani, ndio yufaqihu fi dini itapatikana. Tayari eh? Tayib. Anasema waman sakhita, na yule atakayechukia mitihani, atakayechukia mitihani, falahu sukhutu, atapata ule malipo ya uchukiaji wa mitihani.
Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa kharraja Ibn Abi Dunya bi isnadihi an Buraidata al-Aslami radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume yaqul ma asaba rajulan minal muslimina nakabatun, hafikwi mtu yoyote katika Waislamu na tatizo, fama fauqaha, nakabatu manake tatizo hata kama la kuchomwa na kimwiba hivi, fama fauqaha, na tatizo lililokuwa kubwa zaidi ya hilo, hata dhakara shaukata, mpaka Mtume aliutaja mwiba nao, illa liihda khaslataini, isipokuwa Mwenyezi Mungu anapoleta tatizo hilo kwa mja wake analileta kwa moja ya mambo mawili. Akikuletea mtihani Allah, hata wa kuchomwa na miba, hata nyumbani mwako kukatika umeme, hata nyumbani mwako ikazima taa, hiyo yote ni katika jumla ya mitihani. Sasa unapokuja mtihani, Mwenyezi Mungu anauleta li ahad, illa li ihda khaslataini, kwa moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, anapoleta mtihani kwako Mwenyezi Mungu, imma liyaghfira Allahu lahu minadhunubi, inawezekana huyu mtu aliyefikwa na mtihani, Mungu kauleta mtihani huo kwa sababu huyu mtu ana madhambi. Mungu anataka kumfutia yale madhambi. Njia ya kumfutia kwake ni kumletea ule mtihani, alafu yule mtu asubiri kwa yale malipo atakayopata katika subra, ndiyo yatafuta yale madhambi ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anawekwa kitandani wiki, wiki mbili, mwezi, inawezekana kuna kosa ambalo alilifanya, Mwenyezi Mungu Subhana anamweka kitandani ili apate kumsamehe lile kosa, na inawezekana pengine ndio akhiru umrihi, ndio mwisho wa umri wake. Kwa hivyo kabla hajafa, na Mungu anataka kumsamehe, ili amsamehe, anampelekea mtihani wa kuumwa, anakaa kitandani, akisha kumaliza yale madhambi kusamehewa kwa mtihani wa maradhi, yule mtu utasikia leo, bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameondoka. Sie aliumwa jamani. Yani sie tunachukulia ile kuumwa ni suala tu ndio ujumbe wa kwenda zake akhera, lakini kumbe wakati mwingine ile kuumwa Mungu anamletea mtu maradhi kwa sababu kwanza anataka kumsamehe yale madhambi aliyokuwa nayo. Hiyo moja. Lakini vile vile anaweza Mungu akamletea maradhi, yale maradhi Mungu akawa anataka kumpandisha daraja. Hakuwa na madhambi yule mtu, lakini Mwenyezi Mungu akaamua kumletea mtihani kama huo wa Ibrahima. Lengo lake au madhumuni, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumpandisha daraja Ibrahima, mwisho akamfikisha, wewe sasa utakuwa imaman linnas. Tunafahamiana eh? Tayib. Kwa hivyo analeta mtihani Mwenyezi Mungu kumkirimu mja wake, illa liihda khaslataini imma liyaghfira Allahu lahu minadhunubi dhamban, amsamehe madhambi, lam yaghfir lahu illa bimithli dhalika, kwamba Mungu sio hawezi, lakini ndio kaweka utaratibu Mungu hawezi kumsamehe madhambi hayo isipokuwa kwa kupitia njia hiyo ya kumletea mtihani. Anafanya hivyo subhana. Wakati mwingine akitaka kumsamehe anamsamehe, lakini katika madhambi hayo mwenyewe subhanahu wa ta'ala ameshaweka katika ilmu yake ya azal, ili amsamehe Ampitishe katika utaratibu huo. Sawa, hayo yako katika Mwenyezi Mungu mwenyewe. La yusalu amma yafalu, Mungu haulizwi kwa anayoyafanya. Wa hum yusalun, lakini viumbe wataulizwa. Kwa hivyo sio hawezi kumsamehe, lakini mwenyewe utaratibu wake alivyopanga kwa kosa hili na hili na hili, ili nimsamehe, namwekea mtihani huu na huu na huu, akipasi alhamdulillah. Tumefahamiana hiyo moja. Au yablugha bihi min alkaramati, anataka kumfikisha kwa huo mtihani aliyomletea, anataka kumfikisha katika daraja ya utukufu. Au yablugha bihi min alkaramati karamatan, anataka kumfikisha katika utukufu. Lam yakun liyablughaha, asingelikuwa huyo mja huyo mwenye kuufikia utukufu huo, illa bimithli dhalika, isipokuwa kwa kupitia mfano wa huo mtihani apate kufika kule ambako Allah amemkadiria afike. Somo letu Waislamu liko katika subra. Subra ndiyo somo letu. Subra ni kitu kigumu sana, lakini Mungu ametangaza kupitia Qur'ani, wabashiri sabirin, wape habari njema wale watakaokuwa na subra katika mitihani. Na kama tulivyosema katika hadithi zilizotangulia, mitihani inatofautiana ukubwa wake kulingana na wale wanaotihaniwa. Sawa sawa, ingelikuwa kama mambo ya kiskuli, mitihani ya watoto wa Nasar haiwezi kuwa sawasawa na mitihani ya watoto wa darasa la kwanza. Hal kadhalika mitihani ya darasa la nne haiwi sawasawa na mitihani ya darasa la saba kwenda form 1. Hivyo hivyo form 2 haiwezi kuwa sawasawa na form 4. Hal kadhalika kidato cha sita si sawasawa na mitihani ya chuo, inatofautiana. Basi vile vile na watu wenyewe wanaotihaniwa na Mwenyezi Mungu wanatofautiana. Kila utakavyokuwa na imani bora, imani nzito, imani iliyojaa, na mitihani yako inakuwa mizito, tofauti na wale wenye imani nyepesi mepesi, na mitihani yao pia inakuwa mepesi. Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yakunu lahu inda Allahi almanzila, mtu anaweza akawa anayo daraja aliyowekewa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini fama yablughuha biamalin, hawezi kuifikia daraja hiyo aliyowekewa na Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada. Hana uwezo wa kufanya ibada wa kuifikia daraja hiyo ambayo Mungu amemwekea mja wangu huyu hafike hapa, lakini hana swala iliyo bora ya kumfikisha pale, hana zaka iliyo bora ya kumfikisha pale, hana sadaka iliyo bora ya kumfikisha pale. Ndiyo maana yake eh? Sasa tayib, fama yablughuha biamalin fama yazalu yabtalihi, kwa hivyo Mwenyezi Mungu haachi kumtia mitihani mja huyo, bima yakrahu, kwa kumpelekea mambo ambayo hayamfurahishi, hata yuballighahu iyaha, kwa kupitia hiyo mitihani Mungu akimuona kasubiri, anamfikisha ile daraja ambayo kama kwa kuswali tu wasingelifikia, kama kwa kutoa sadaka tu wasingeliifikia, kama kwa kuwasalimia watu tu wasingeliifikia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampa mitihani, hiyo mitihani akifanikiwa anafika ile daraja ya juu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemuandalia. Wa an Muhammad ibn Khalid an abihi an jaddihi Wa kanat lahu suhba, huyo babu alikuwa na sifa ya usahaba. Qala, anasema sami'tu rasulallahi yaqul, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah anasema, innal abda, hakika ya mja, idha sabaqat lahu minallahi manzila, itakapotangulia mbele za Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo kuwa na daraja, falam yablughuha biamalin, ikawa asiifikie daraja hiyo kwa ibada mbalimbali, ibtalahu Allahu fi jasadihi, Mungu anamtihani kupitia kiwiliwili chake. Anaumwa, sawa eh? Anaumwa kama ilivyokuwa Ayub akatihaniwa katika kiwiliwili chake, au malihi, au akatihaniwa katika mali. Ayubu alitihaniwa mali akawa hana tena. Ayubu alitihaniwa kiwiliwili kikawa kigonjwa mpaka wanatoka funza katika mwili wake. Bado alichokirimiwa ni kuwa na akili salama na ulimi wake ukawa salama, akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu na kuleta dhikri mbalimbali. Lakini Mungu alimtihani Ayub katika kiwango kama hicho. Tayib, Muhammad ibn Khalid huyo idha anasema innal abda idha sabaqat lahu min Allahi manzila, itakapotangulia kutokana na Allah subhana au mbele za Allah subhana kuwa na nafasi na utukufu na darja, bimaa fama yazalu yabtalihi, Allah haachi kumtihani bima yakrahu, kwa kumpelekea mambo ambayo yatamchukiza, lakini akiyavumilia, hata yuballighahu iyaha, mpaka Mungu amfikishe katika hiyo daraja ambayo Allah alimuandalia mja wake. Unaweza ukasema basi siamuweke tu katika hiyo daraja. Hapana, Mungu anataka amuone na yeye mja anajipinda kwa kiasi gani katika kutaka hizo fadhila na neema. Mungu alikuwa na uwezo wa sisi tukae tu duniani tusimuasi, alafu tutoke hapa twende zetu peponi, ushafahamu? Lakini Mwenyezi Mungu naye anataka kuona juhudi zetu, anataka atuone tunafanya kwa khiari. Baada ya kuziona neema za Allah tunamshukuru. Lakini kama angelitaka kutufosi angelitufosi tu, ushafahamu? Angelitufosi tukafanya anavyotaka yeye tukaenda peponi. Lakini Mungu hayuko hivyo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ni uhuru wake mwanadamu. Mungu kakuletea mtume, kakuletea Qur'ani, kakupa akili, njia ya salama hii, hadainahu sabila. Sasa ni yeye mwenyewe tena, imma shakiran wa imma kafura, una uhuru wako. Lakini Mungu anakwambia tu, ama wale watakao kwenda kinyume na amri zetu, a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Lakini akatwambia innal abrara yashrabuna, mpaka mwisho wa aya. Sasa wewe utakuwa una khiari, unataka uende wapi? Sawa. Tayib. Ibtalahu Allahu fi jasadihi au malihi au fi waladihi, au mtoto wake. Thumma sabbarahu, kisha Mwenyezi Mungu anampa taufiki ya kuwa na subira ala dhalika, juu ya huo mtihani, hata yuballighahu almanzilata, mpaka Allah amfikishe mja huyo katika nafasi lati ambayo sabakati lahu, ilikwisha kutangulia kwa mtu huyo, minallahi azza wa jalla, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Bwana mwenye sifa za kushinda na utukufu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ma yazalu albalau, haitaacha mitihani. Ma yazalu albalau, haitaacha mitihani bilmu'minina, Kuwashukia waumini wa kiume, bilmu'mini, kumshukia muumini wa kiume, walmu'mina, na kumshukia muumini wa kike, fi nafsihi, katika nafsi yake huyo mtu, wa waladihi, au mtoto wake huyo mtu, wa malihi, au mali yake huyo mtu, hata yalqa Allah taala, mitihani itakuwa inashuka kupitia humo mpaka atakapokutana huyo mja na Mola wake, wa ma alaihi khatia. Mungu anataka tukutane naye hali ya kuwa hatuna madhambi. Sasa njia za kuondoshewa hayo madhambi ni mitihani anayotuletea Allah, na sisi tunatakiwa kuipokea na kuisubiria. Tatizo wakati mwingine mtu akipata mali kidogo anahisi kwamba yeye ni mustahiki wa kukaa pale. Kwa hivyo kuja kutokea sasa Mungu akaamua kwa kipindi hichi sasa na wewe itabidi ule kosha, ishakuwa ugomvi. Umefahamu? Mungu anaweza akamchunga chunga mtu akampeleka na yeye kijinafasi pale, ushafahamu eh? Akawa kaitwa akasogeza akachukua msahafu akaapa, ushafahamu eh? Akawa na yeye anakula mapema. Wakati mwingine akitoka ndani watu wamejipanga kwa ajili ya kumsubiri yeye, akaona kama kwamba ile nafasi ile ndiyo yake yeye na yeye ndiyo mustahiki na hastahiki tena pale kuondoka. Sasa Mungu anakuja kumtihani, anakaa mtu mwingine anasema, katika wasaidizi wangu wewe hapana, haufai. Sasa hapo tena anaanza kukufuru, anaanza kuroga, akihisi kwamba ile nafasi ilikuwa yeye ndiyo mahala pake. Kumbe uhalisia sio hivyo. Kama ulipanda nafasi ukafika pale, elewa huo mtihani wala sio kitu cha kushangilia, si kitu cha kufurahia kwamba labda umechaguliwa na wewe sasa alhamdulillah, masha Allah, unakwenda kuhisabu pesa zimeingia milioni 10, 15 mshahara wako, wala sio kitu cha kukifurahia sana hicho. Hujui pengine Mwenyezi Mungu mshahara huo na nafasi aliyokupeleka ni kwa sababu umemkera, na kwa hivyo anataka kukuangamiza. Shafahamu eh? Wa an Atai ibn Ribah qala qala libnu Abbas, Ibn Abbas aliniambia mimi, ala urika, si bora nikakufahamisha mraatan, nikakuonesha na kukufahamisha mwanamke mmoja min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Anaulizwa huyu nani eh? Fakultu, nikasema bala. Ata wanasema bala, nionyeshe. Qala, Mtume Ibn Abbas akasema hadhihi almar'atu sauda, huyu mwanamke mweusi unayemuona hapo, huyo ni katika wanawake wa peponi huyo. Atati nabia, huyu mama alikwenda kwa Bwana Mtume, faqalat, akasema ya Rasulallah, inni usra'u, mimi ninaangushwa. Ana yale maradhi ya kuanguka eh? Usra'u, na maradhi ya kuanguka mimi. Wa inni, na hakika yangu nikisha kuanguka, atakashafu nguo zinakuwa zinaniacha. Kwa hivyo ninaona haya, hata ninapokuja kuzinduka siko sawa. Fad'u llaha li ya Rasulallah, niombee kwa Mwenyezi Mungu nisianguke. Qala, Mtume akamwambia, inshiiti sabarti, kama utataka mie na kuomba usubiri, wala kiljanna, na ukisubiri utapata pepo. Ridhika huu mtihani aliyekupa Mungu. Hapa sio maana Bwana Mtume hakuweza kumwombea hilo eh? Uwezo wa kumwombea hilo na kuondoshewa Mtume alipewa na Mola wake, lakini akamwambia lililo bora wewe uvumilie, utapata pepo. Unasemaje? Anaulizwa yule mama, wala kiljanna wa inshiiti, na kama utataka, daautu llaha an yuafiyaki, mie nitamuomba Mungu akuondoshee maradhi haya, mara moja atakuondoshea. Faqalat, yule mama subhana akapewa taufiki, akasema ikiwa hivyo asbir, mie nitavumilia.
Yuko bwana mmoja alijitolea kumlinda Bwana Mtume nyumbani kwake, anakwenda kumlinda Bwana Mtume nyumbani kwake, anakwenda Mtume mpaka akavutiwa na yule kijana. Mwisho akamuuliza, we kijana, hebu sema unataka nikupe nini au nikufanyie nini? Ambia, ya Rasulullah, niache kidogo nitafakari, eh? Unataka nikufanyie nini? Akamwambia, ya Rasulullah, inni as'aluka murafaqataka fil janna. Mie sitaki gari, mie sitaki utajiri, mie sitaki umaarufu. Ninachokuomba ya Rasulullah, mie na wewe tukawe peponi pamoja tu. Anamuuliza, awa ghaira dhaka, hakuna jingine? Aya anasema huwa dhaka ya Rasulullah, kwa nafasi ulioniachia sitaki kingine. Alichomuhimiza tu akaambia basi fa'ainni bikathrati sujud, nafasi hiyo nimepokea, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vitakusogeza zaidi nisaidie au shirikiana na mimi kwa kuswali sana. Ukizungumzwa kuswali sana, sio swala ya dhuhuri tena na mpaka swala ya subhi, Swala nyingine hizo za sunna, kablia, baadia, dhuha, Hizo witri, tahajudati za usiku zile, Basi mama akasema, ya Rasulullah, mie nitasubiri. Faqalat, lakini akaja akasema, inni atakashafu, mie nisharidhika kubaki na haya maradhi, lakini kukashifika ya Rasulullah, fad'u llaha, niombee kwa Mwenyezi Mungu, niombee kwa Mwenyezi Mungu mimi, fad'u llaha li alla atakashafa, basi niombee tu kwa Mwenyezi Mungu, hata nikianguka zile nguo zangu zinifunike nianguke vile vile, basi naomba hilo tu. Fadaa laha, akamwombea, maana yake ikawa hafunuki tena nguo, Kwa hivyo watu wote wakamjua bibi yule ni katika wanawake wa peponi. Ndio Ibn Abbas akawa anamwambia huyu kijana wake Ata ibn Rabah, shafahamu. Kwa nini anapata pepo? Alitihaniwa, na mtihani wa maradhi hayo sio mtihani mdogo, ni mtihani mkubwa, lakini malipo yake yakawa pepo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, biha lamamun ila rasulillah. Huyo aliyekuja alikuwa na maradhi kama macho, shafahamu, au ana matatizo, lugha nyepesi. Jaat imra'atun biha lamamun ila rasulillah, alikuja kwa Bwana Mtume. Faqalat ya Rasulallah ud'u llaha li, niombee. Faqala in shi'ti, ukitaka, da'autu llaha fashafaka, nitamuomba Mungu wewe akuondoshee maradhi ulionayo. Wa in shi'ti sabarti, ukitaka vumilia, wala hisaba alaiki, siku ya Kiyama wewe hutokuwa na sababu ya kuhisabiwa, wewe ukifufuliwa ni kwenda zako peponi tu. Qalat, mama huyo akasema naye, bal asbir wala hisaba alayya, navumilia nikiamini kwamba siku ya Kiyama sina hisabu. Fahamu, mitihani migumu, mitihani mikubwa, lakini ukitihaniwa kuwa mwenye subra. Wa kharaja Abu Ya'la wa ibn Abi Dunya biisnadihima an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shajaratun, ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shajaratan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuendea mti mmoja, fahazaha, akautikisa tikisa hivi, hata tasaqata waraquha, mpaka yakaanguka majani ya ule mti. Masha Allahu an yatasaqata, aliyoyataka Mungu majani yaanguke, kautikisha hivi majani yakaanguka mengi. Thumma qala, kisha Mtume akasema, kwa sababu alikuwa anataka kusomesha, Akasema nini? Lal musibatu wal auja'u Asra'u fi dhunubi ibni adama minni fi hadhihi shajara, yani miswiba, lalmusibatu miswiba, wal auja'u, na maumivu katika mwili au maumivu katika akili, maumivu katika maisha, mtu akiyavumilia, asra'u fi dhunubi ibni adama, yanaondosha haraka zaidi madhambi ya mwanadamu, min hadhihi shajara, kuliko yale majani ya huu mti. Mimi nilipoutikisa yakaanguka yale majani. Mimi nimeutikisa huu mti yameanguka majani. Basi miswiba na maumivu yakimfika mja yanaangusha zaidi madhambi kuliko kutikisa kwangu nilikoangusha haya majani. Imeeleweka? Wa kharaja Tabarani biisnadihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anasema almusibatu tubayidhu wujuha sahibiha, miswiba itasababisha kuja kuzitia nuru nyuso za wale waliofikwa na miswiba, yauma taswaddu lwujuhu, katika ile siku ambazo kuna nyuso za watu wengine zitakuwa nyeusi. Sasa siku hiyo ambayo nyuso za watu wengine, Mungu atuhifadhi, zitakuwa nyeusi, wale waliofikwa na mitihani wakasubiri, nyuso zao wao zitakuwa nyeupe kwa sababu ya misiba iliyoifika, alafu wakaweza kusubiri. Sawa, yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ni mashuhuri aya eh? Tayib. Wa kharaja at-Tabarani bi isnadihi an Abi Umamata radhiyallahu anhu qala qala Allah qala Rasulullah inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yujarrib ahadakum bil balai, Mwenyezi Mungu humtihani mmoja wenu kwa mabalaa mbalimbali, kama yujaribu ahadukum, kama yujarabu ahadukum dhahabahu binnar. Neno inna Allaha la yujaribu ahadakum, Mwenyezi Mungu humtakasa humchuja mmoja wenu bilbalai, kwa kupitia mitihani, kama yujaribu ahadukum, kama mmoja wenu anavyoitakasa na kuisafisha dhahabahu binnar, kama mmoja wenu anavyoitakasa dhahabu yake kwa kwenda kuitia katika moto kuisafisha eh? Faminhu, miongoni mwa hizo dhahabu zinazosafishwa, ma yakhruju, au miongoni mwa hao waja wanaosafishwa, ma yakhruju kadhahabi, yuko ambaye anatoka safi kama inavyotoka dhahabu al-ibriz, iliyokuwa safi. Fadhalika alladhi hamahu Allahu minashubuhati, huyu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhifadhi na mambo ya shubha. Wa minhu, miongoni mwa hao waja, ma yakhruju, yuko ambaye anatoka duna dhalika, kinyume na ule usafi wa dhahabu ya mwanzo. Fadhalika alladhi, huyo ni ambaye yashuku baadha shaki, anakuwa na wasiwasi katika baadhi ya wasiwasi au shaka. Wa minhu ma yakhruju kadhahabi, na miongoni mwa hao wanaotihaniwa na Mungu wapo wanaotoka kama dhahabu al-aswadi. Fadhalika alladhi uftutina, huyo ni yule ambaye ametihaniwa. Yani Mungu anapoleta mitihani kwa mtu inakuwa kama mtu aliyechukua dhahabu kuipeleka katika moto kuiayusha ili kuisafisha ipate kupatikana ile dhahabu yenyewe safi. Na watu tuko hivyo hivyo. Mungu anapoleta mitihani, kuna wengine wanakuwa safi kisha kuondoka ile mitihani, kuna wengine wanatakasika kidogo tu, lakini si sana. Kuna wengine wanabaki ndio wamezidi kuzama.
Fahamu, sio wote wanaofaulu mitihani, wengine si wanapata division 4, au sio? Nadhani inshallah wakati wetu umemaliza, tumalizie hadithi hiyo. Wa kharaja aidan biisnadihi anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha azza wa jalla la yaqulu lilmalaikati, Mwenyezi Mungu husema kuambia malaika, intaliqu ila abdi, nendeni kwa mja wangu, fasubbu alaihi albalaa sabba, nendeni mukammiminie mitihani mja wangu. Sasa huyo mja anapomiminiwa mitihani, fayahmadu llaha, yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenitihani. Fayarjiuna, wale malaika wanarudi tena kwa Allah, fayakuluna, wanasema ya rabbana sababna alaihi albalaa, tumemmiminia mitihani, saba, mmimino ulio mkubwa, kama amartana, kama ulivyotuamrisha. Fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema tena, irjiu, rudini tena, fa inni uhibbu an asmaa sautahu, mimi napenda kuisikia sauti yake, nimsikie baada ya ule mtihani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah, anashukuru kama hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema mimi nataka nisikie ile sauti yake mja wangu napomtihani, awe akinishukuru. Kwa hivyo insha Allah, kwa leo tusimame hapo, tusimame hapo, muda wetu utakuwa umekwenda sana. Insha Allah wiki ijayo tutamalizia mlango huo wa subra na kuingia katika thawabul maradhi wasaqami. Mlango utaelezea maradhi, mtu akifikwa na maradhi na subra zake, maradhi madogo madogo sakami, maradhi makubwa makubwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe hichi tulichokisoma na tunavyovisoma, Allah atuwafikishe kuweza kuvifanyia kazi ili tuweze kufaidika, isiwe tunasoma hatupati faida ya kile tunachokisoma. Ya Rabbi, kwa fadhila zako tuwafikishe na utuwezeshe kuishi katika mafunzo haya aliyotuletea mtume wako. Ya Rabbi, mkusanyiko wetu huu hasa tunataka radhi zako na tunajikinga kwako wewe na adhabu ya moto wako. Ya Rabbi, sisi moto wako hatuwezi, adhabu za kaburini hatuziwezi, adhabu za katika kisimamo hatuziwezi, adhabu za katika sirata hatuziwezi. Tunakuomba ya Rabbi utuingize peponi kwa rehma zako ya Rabbi, min ghairi sabiqati aladhab. Fanya hivyo pia kwa wazazi wetu, tunakuomba pia kwa ahali zetu, tunakuomba pia kwa watoto wetu, tunakuomba ya Rabbi kwa mashehe zetu, tunakuomba ya Rabbi na ndugu zetu kwa ujumla walio Waislamu. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.